Mashaka ni makuu kwa kiwango gani, bado nitajaribu kupambana kwa namna yoyote ile ili niweze kutimiza mapenzi ya Mungu ama niishi sawasawa na lengo ambalo Mungu ameniokoa kwalo, kwa sababu ikiwa sitalijua lengo sawasawa, nitafanya kwa uvivu, nitafanya kana kwamba nimeonewa. Hata tukiambiwa jamani, usiache kutuma chochote mtandaoni, wewe unajaribu kutuma tuma, yaani wewe nao unajiuliza ni unatuma ili iweje? Kwa sababu huna lengo na hujui unachokipigania. Wewe unatembea na Biblia. Sasa Biblia ya nini? Ina kazi gani? Ni kwa sababu hatujui tunachokipigania ama kukipambania ama kutaka kukiishi. Lakini kama tutakusudia kwamba sisi tutakuwa wa njia hii, yani hii njia iliyotuokoa na kutusaidia hivi, kuna uthamani ambao tunao watu wa Mungu, hata kama hatujapiga hatua hata kidogo, hata kama tumeanza ka hatua kidogo tu, kale kadogo tuliko kapata tunahitaji kukatumikia sana kuto kukapoteza. Kama Mungu ametuokoa, ametuthamini, katupa wokovu huo kidogo tulionao ambao ndio tunachechemea nao, ila huo wokovu mpaka kuutunza, kuulinda, bado unahitaji nguvu nyingi sana, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinasonga ama vinauzonga wokovu tulionao. Yaani ukianzia kwanza mahali penye shughuli yenyewe, panazonga sana wokovu wako, ama panazonga sana imani yangu. Hivyo mimi nisipojua ni mbinu gani niweze kuulinda huu wokovu nilionao, utapotea kirahisi. Yaani nitabaki navaa gauni pana, lakini wokovu wenyewe ulishaenda kitambo. Kwa hiyo pate material ama maarifa itakayotusaidia tuendelee tena na tena, kwa sababu tungesema tunaweza sisi peke yetu, tungekaa nyumbani na sura tulionayo tusingekuwa nayo hivi leo. Lakini tunapata maarifa kila itwapo leo, kwa sababu watu wa Mungu hivi tulivyo ni kwamba kale kaladha ka Mungu ndiko kanako tubadili taratibu. Nikimcha Mungu leo kuna kitu kinaongezeka kwenye ufahamu wangu. Ukiangalia vile ambavyo ukienda mtaani, nenda kwenye genge lolote kapige story, vile utakavyofika utarudi nyumbani na story ulizopiga pale, kuonyesha kwamba mwanadamu anaathiriwa na mazingira. Inafika mahala tunakaa hapa ibadani ili ibada zituathiri sisi, tukishaathirika yanakuwa tayari ndio maisha yetu. Hivyo hata tukitoka mtaani kwa watu wengine, basi unakuta sisi ndio tunawaathiri, sio wao wanatuathiri sisi. Kwa saizi kawokovu tuliko nako kanaathiriwa sana. Yaani mazingira yanaathiri sana wokovu tulionao. Tukifika mahali unakuta ni kidogo sana kaladha ka wokovu kanaonekana, tutachombeza, lakini wale majamaa wenyewe wana wingu kubwa, yani kila itwapo leo wana wingu kubwa la kuweza kumpotosha mtu yeyote. Sasa sisi ambao tunadunduliza unakuta tunafunikwa haraka sana. Kwa nini? Kwa sababu hatujakaa sana kupata maarifa ya kimungu. Lakini leo hii tukija hapa, mimi naamini kabisa tunakuja kupata maarifa. Hii maarifa ndio inayotusaidia sana kuweza kushindana na vitu vya huko nje. Kwa nini Paulo alikuwa akiondoka anaenda kuhubiri mahali, anakaa mwaka mmoja? Kama mafundisho tu hayana uwezo wa kumsaidia mtu, kwa nini alikuwa anakaa mwaka mmoja? Kwa nini asikae siku hii? Akasema hawa wameshaokoka, wamempokea Yesu, afa akaondoka, akaendelea na safari. Alijua hawa watu nisipowaathiri na mafundisho wataathirika na mafundisho mengine. Kwa hiyo lazima nichukue hatua ya kukaa nao hata mwaka mmoja au mwaka mmoja na nusu. Hawa watu niwaathiri sana, niwaambie Mungu ni huyu, Mungu ni huyu, Mungu ni huyu. Kwa kadri utakavyomjua Mungu sana kwa upande mmoja, ule upande mwingine hata mtu akija kutuambia ni uongo, inakuwa ngumu kuacha. Watu tuliozoea, labda tuliozoea maombi, tuliozaliwa kwenye maombi, unakuta haya maombi tulikuwa tunajua wazazi wetu wanaomba kwa mfumo kama huu. Na akija mtu mwingine akituambia maombi Bwana hayafai, maombi Bwana hayako hivyo, Mungu anasikia tu hata ukiomba, ni hata ukifumba tu macho hivi usiposema chochote Mungu anasikia. Lakini tuliozoea kuokoka sawa sawa. Lakini kama kuna mtu aliokoka sawa sawa akajua mfumo wa maombi ni huu, huyo mtu kumbadili mfumo mwingine kumletea mwingine ni shida. Zaidi ya yote atakuwa na tamani yule mtu ambaye anamsaidia aendelee na yale maombi, hata kama yanamwathiri, yanatamani aendelee hivyo hivyo. Kwa jana niliongea nikasema kwamba usiache kutenda mema hata kama kuna watu wanakuonea mashaka. Yaani usivunjike moyo, usiache ukakata tamaa, hata kama mimi hapa tu, mimi hapa na kuonea mashaka kwamba utaweza au hautaweza. Kwa Kwani wewe unajiamini hapo ulipo? Yaani wewe mwenyewe tu unajiamini katika vyote unavyovifanya? Hata kama unajiamini, kuna vitu unakuta umejilipua unaenda kufanya hapa. Kama mimi unakuta labda kwenye tuvipodozi nimeenda kujumua ka kitu, unakuta yani kana gharama kubwa. Yaani ukikaona kadunguli kadogo hivi lakini kana gharama kubwa. Hivi sasa kamzigo haka kamefika. Yaani kwenye kakifungashio tu vitu twa labda twa 400,000, kafungashio kanakuwa hivi. Hata yani hakajai kadogo. Unasema jamani, hivi haka kamzigo hela itarudi kweli hii? Lakini unakuta nimejilipua.